Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Ikiwa leo ni tarehe 27 ya mwezi wa sita mwaka 2021, tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Yanga imeweza kufanya mkutano mkuu, na mkutano mkuu wa Yanga ulikuwa na malengo ya kubadili mfumo ambao unaendesha klabu na kutoa katika mfumo wa kizamani na kuupeleka katika mfumo wa kisasa. Ifahamike tumeweza kushuhudia mkutano huu umeweza kuongozwa na mgeni rasmi aliyekuwa rais wa awamu ya nne ya nchi ya Tanzania anayefahamika kwa jina la Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini kwa upande mwingine ifahamike tumeweza kumshuhudia ameweza kufunguka maneno mazito na kuunga uendeshaji wa klabu, mfumo mpya wa mabadiliko ndani ya kikosi cha Yanga ameweza kukubali. Lakini kwa upande mwingine tumeweza kumshuhudia Yusufu Manji, mwekezaji wa klabu ya soka ya Yanga, na yeye ni miongoni mwa wageni ambao waliweza kuchukua fomu kwa ajili ya kuhudhuria mkutano mkuu wa Yanga. Sasa moja kati ya tukio ambalo limeweza kutrendi katika mkutano mkuu, cha kwanza tumeweza kushuhudia mapokezi makubwa ya Yusufu Manji ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga, kwamba Manji ameweza kurejea rasmi na amedhihirisha kwamba bado yuko pamoja na wanayanga, na tumeshuhudia alivyoingia ukumbini, aliweza kupokelewa na watu wengi sana. Wanachama ambao waliweza kuhudhuria mkutano mkuu waliweza kumpongeza na kumpigia makofi. Lakini moja kati ya tukio kubwa ambalo limeweza kutrend kuhusiana na mwakilishi wa TFF ambaye huu si mwingine ni katibu mkuu wa TFF anayefahamika kwa jina la Wilfred Kidao, amekutana na zomea zomea kwenye mkutano mkuu wa Yanga wakati akitoa salamu za shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Ifahamike Kidao aliweza kutambulishwa na mshereheshaji saa 6 na dakika 35 mchana na kutakiwa kutoa salamu za shirikisho, lakini kabla ya kuzungumza wanachama walianza kumzomea na kusema hawamtaki, hawataki, haongee kitu chochote. Lakini mshereheshaji alilazimika kuwatuliza wanachama akisema TFF na Yanga zimemaliza tofauti zao. Kwa hiyo siku ya leo katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao ameweza kukutana na zomea zomea hiyo kutoka kwa timu ya soka ya wananchi ya Yanga Sports Club. Lakini kwa upande wa Yusufu Manji, na yeye aliweza kupata nafasi ya kuongea na wanachama wa Yanga ambapo aliweza kukaribishwa na mshereheshaji. Kisha Yusufu Manji kwa upande wake ameweza kusema hivi: nashukuru nimerudi nyumbani, moyo wangu niliuacha jangwani. Kwa hiyo naheshimu maoni yenu, nashukuru kwa kualikwa hapa leo. Nawatakia kila heri na mbele ya safari nitajaribu kushiriki. Kwa maana kwamba Yusufu Manji ameweza kuthibitisha kwamba mbele ya safari ndipo atakapoamua kuungana na timu ya soka ya Yanga, lakini si kwa sasa, na sasa ataendelea kuwa kama mshabiki tu wa timu ya soka ya Yanga. Lakini kwa upande mwingine Kikwete aliyekuwa rais wa awamu ya nne, yeye kwa upande wake ameweza kuongelea mambo kidogo kuhusiana na mfumo huu wa mabadiliko. Kwanza ameweza kuongelea kuhusiana na mtu ambaye atawekeza ndani ya klabu ya soka Yanga basi asijimilikishe klabu ya Yanga. Kikwete ifahamike amesema maneno yafuatayo: niliwahi kumuuliza Yusufu Manji kwa nini unataka kukodi klabu. Yusufu Manji akanieleza vizuri sana. Nikamwambia hilo ni jambo zuri, lakini nenda akawaeleze watu vizuri zaidi wakuelewe, watu hawajakuelewa. Ni maneno ambayo kutoka kwa Kikwete. Lakini vile vile Kikwete akamalizia na kusema kwamba mwekezaji asigeuzwe kuwa mmiliki wa klabu hii. Klabu ni ya wanachama, mwekezaji anakuja kujumuika na wenye klabu yao kusogeza klabu mbele kibiashara na sio kumfanya kama mmiliki wa klabu. Kilichowavutia Yanga katika swala la mabadiliko hii, Kikwete ameweza kusema kwamba mjadala huu umeweza kushirikishwa hadharani na kila mtu ameweza kuchangia maoni yake. Na siku ya leo tuliweza kushuhudia wanachama wa Yanga ambao waliweza kuhudhuria mkutano huu waliweza kuuliza swala la mabadiliko na wote wakanyosha mikono juu kwamba wamekubali klabu ya soka ya Yanga ifanye mabadiliko. Lakini kwa upande mwingine, story ambayo tumeweza kuletea ni kuhusiana na katibu mkuu wa TFF, huyu si mwingine ni Wilfred Kidao, ameweza kukutana na zomea zomea. Hebu dondosha maoni yako, kitendo ambacho wamekifanya wanachama wa Yanga, je, ni cha kiungwana ama wamezingua? Dondosha maoni yako. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.